Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe leo, fanya haya mambo sita ili utoke kabisa kwenye vifungo vya kishetani na minyororo yote ya giza. Watu wengi hapa duniani tunaishi tumefungwa minyororo mikali sana ambapo hatujitetei. Sasa leo nataka nikufundishe, nikupe mbinu. Lakini kabla ya kuanza kuangalia hizo point, nataka nikupe haya maelekezo. Vifungo ni nini? Lazima ujiulize. Je, jinsi gani uongo unavyokufanya mpaka leo usiweze kufanikiwa na kupona? Vifungo ni ile hali ya giza kufunika zaidi na nuru kuondoka. Lakini vifungo huwa vinakuja kwa kutengeneza fikra za uongo ndani yako, huku ukiamini kwamba wewe hauwezi, na wakati kihalisia maandiko yanasema unaweza. Kwa hiyo giza au vifungo vinakujaje? Pale unapokuwa haupati nuru kwenye maisha. Lakini uongo ili uweze kuondoa, giza uweze kuliondoa, vifungo uweze kuviondoa, vile ni giza. Njia pekee ni ya kuwasha nuru au kuwasha taa. Na taa lipo kwenye neno la Mungu, lakini taa lipo kwenye Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yohana 8:31 hadi 32, anakuambia hivi kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Lakini pia ukisoma neno la Mungu toka Zaburi ya 119 mstari wa 105, nataka nisome hapa neno ambalo litakusaidia. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 105, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini pia ukisoma Yohana 14 mstari wa 26, Yohana sura ya 14 mstari wa 16, anakuambia hivi, Yohana sura ya 14 mstari wa 26, 26 sio 16, anakuambia hivi kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini ukisoma Yohana 16:13 anakuambia hivi, Yohana 16:13 anakuambia hivi kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo ndio maana nikawa nakukumbusha kwamba njia pekee ya kuwasha taa kwenye maisha yako, njia pekee ya kuanza kutembea kwenye nuru ni kuwa na neno, lakini kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikwambie kwamba ili uweze kushinda vifungo kwenye maisha yako, lazima uwe tayari kuishinda vita ya akili. Shetani anacheza na akili ya mwanadamu. Mwanadamu huwa amegawanyika sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Shetani huwa anachezea mwili, anachezea na nafsi. Ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna akili, lakini pia kuna hisia. Kwa hivi vitu vitatu, vitu viwili, nafsi na mwili, shetani huwa anavichezea, lakini roho huwa hawezi akagusa wala hana mamlaka juu ya roho. Sasa tunachokuja kutokea ni hivi, Mungu huwa anaongea na sisi kupitia roho, lakini hapa katikati shetani anaweka ukuta kwamba akili yetu, hisia zetu, maamuzi yetu yajione kama tumefungwa, na wakati Mungu ameshatutangazia uhuru. Yesu ameshakufa msalabani kwa ajili yetu, maisha yetu tumeshakombolewa na shetani alishatupwa zamani, hayupo tena, ila sisi akilini mwetu tunamuona yuko hai. Kwa hiyo kinachotuua sio shetani, kinachotuua ni hisia zetu, fikra zetu na mawazo yetu. Kwa hiyo ili uweze kushinda vifungo vyote, lazima cheza na akili, vita ya kiroho, vita ya akili yako, kwamba akili yako sasa icondition kuamini maneno ya Mungu aliyokuambia na kuanza kuyaishi. Sasa nataka nikupe vitu vya kufanya. Cha kwanza, epuka falsafa ya imani isiyo sahihi, indoctrination. Epuka falsafa ya imani isiyo sahihi. Nataka nikusomee hapa neno.
Nataka nikusomee neno ambalo litakusaidia. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza anakwambiaje? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka nijifunze neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kusikiliza kunakotokana na imani? Mstari wa 3 anakwambiaje? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kumalizia sasa katika mwili? Nne anakwambiaje? Mmepata na mateso makubwa namna hii bure, tena ikiwa ni bure kweli kweli. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo watu wengi huwa tunajihukumu kwa makosa tuliyoyafanya kwa kurejea kwenye sheria, kwamba sheria inasemaje, kwamba atakayetenda dhambi basi huyo hataona ufalme wa mbinguni, au aliyefanya kitu fulani basi anahukumiwa na kitu kile, au laana bado inawatesa watu vile. Lakini Yesu Kristo baada ya kufa msalabani, kila kitu, madeni yote tulilipiwa. Unachotakiwa ni kuamini hilo, alafu unapokosea muombe rehema Mungu atakusamehe. Japo ukishasamehewa usirudie kosa. Kwa hiyo watu wengi hapa duniani tunateseka bure kwa sababu tunahisi bado tumelaaniwa, lakini kihalisia hatuna laana, zote ziliisha. Yesu baada ya kuja, baada ya kufa, laana zote zikaisha. Kwa sasa hivi hakuna cha laana yoyote ile. Ila kinachoonesha ni kwamba ukifuatilia maandiko matakatifu Agano Jipya, wale Wayahudi wenyewe ndo wakaanza kusema yule asiyeshika torati ya Musa ndo amelaniwa, yeyote atakayesikiliza mafundisho ya Yesu ndo amelaniwa. Sasa unaona, Yesu alitoa laana zote, alituondoa kwenye laana, ila waliopotosha ni Wayahudi ambao walihisi kwamba mafundisho ya Yesu hayatoki kwa Mungu. Kwa hao hao ndo wakawa wametengeneza mawazo ya laana. Kwa hiyo hakuna cha laana. Unachotakiwa wewe hapa duniani, anza kuishi maisha ya kuamini Injili ya Yesu Kristo. Acha kuamini sheria, anza kutembea kwa neema, lakini pia kwa imani. Lakini kitu cha pili ni mshtaki. Mashtaka. Watu wengi hapa duniani huwa tuna mashtaka ndani kwa ndani, na mshtaki wetu huwa ni shetani. Kwa hiyo ukiweza kujua kwamba kazi ya adui ni kukushtaki dhamira yako, aidha kuna kitu ulifanya zamani kabisa, lakini bado unajihukumu. Kuna vitu vilitendeka kwenye maisha yako, lakini bado unahisi aibu. Ni kweli uliomba msamaha, lakini mpaka leo hujui kama Mungu alikusamehe. Maisha ya watu wengi sana hapa duniani wanaoteseka, sio kusema kwamba wao waliumbika kuteseka, ila mshtaki wetu ambaye ni shetani bado anateka fikra zetu na kuhisi sisi ni wenye dhambi, na wakati tulishasamehewa zamani. Lakini kitu cha tatu ni vishawishi. Shetani huwa anapitia kwenye vishawishi ili akuweke mbali na Mungu. Yuko tayari kwa namna yote akutengenezee mazingira ya kukushawishi ili akuachishe njia zisizo za Mungu. Ukisoma Wakolosai wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anakuambiaje? Kwa kuwa tulipokuwapo kwenu tulitangulia kuambia kwamba tutapata dhiki kama ilivyotukia nanyi mwajua. Kwa hiyo mimi nami nilikuwa siwezi kuvumilia tena, na alituma mtu ili nijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yenu ikawa haina faida. Unaona, unaweza uwe unapambana kumtafuta Mungu, unafunga, unafanya kila kitu, lakini jaribu linalokuja unashangaa, unatoka kwa Mungu, unaanza kurudi tena mwanzo. Sasa hayo maisha unapokuwa unaweza kuvishinda vishawishi, na kupa uhakika shetani hatoweza kukufunga tena. Kwa hiyo kinachotufunga ni vile vishawishi tunapovishindwa. Vishawishi vinaweza vipatikane kwenye nini? Vinaweza vipatikane kwenye pesa, kwenye zinaa au kwenye madaraka na vitu mbalimbali kama hivyo. Ndio maana kitu cha nne ambacho sana sana huwa kinatufunga au kinafunga watu wengi sana ni vitisho. Shetani huwa anapitia vitisho ili kuwaongoza watu, kuwaumiza. Maisha hapa duniani, kila mwanadamu angeweza kujua kwamba hatishiki Nakupa uhakika hakuna giza lingeweza kutawala hapa duniani. Ukisoma wa Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 na hadi wa 7, anakuambiaje? Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yule Yunus, nami na sadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa moyo uwe na kiasi, uwe na upendo, lakini usiwe na roho ya woga. Ukiona unatawaliwa na roho ya woga, jua hiyo ni kazi ya adui ya kukufunga wewe bila kujua. Lakini cha tano na cha mwisho ni huzuni. Shetani huwa anafunga. Amini, cha tano sio cha mwisho, cha tano ni roho ya huzuni. Ukiona huzuni unatokea kwenye maisha yako, ndio unaokuja kutengeneza magonjwa. Asilimia kubwa nataka nikwambie, magonjwa yanayowapata wanadamu wengi sio kusema shetani ndo anasababisha, ila kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya hali ya mashaka, tunajikuta tunashambuliwa na giza. Na hii hapo hapo ndio utaweza kugundua kwamba wagonjwa wengi kwa sababu wanahisi nimerogwa, hayuko tayari kutafuta kwenda hata hospitali kupima, anaanza kupambana, mwisho wa mwisho anakuja anaangamia. Maandiko yameweka wazi kabisa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini leo ukiweza kuishi maisha bila huzuni na wasiwasi, na ukafata neno la Mungu linalosema furahini, nasema furahini siku zote, nakupa uhakika hakuna cha ugonjwa wowote ambao unaweza kukushambulia. Lakini pia utatumia hekima zaidi pale unapopitia changamoto kupata suluhu zaidi kuliko kutengeneza hofu na mashaka. Lakini kizuizi cha sita na cha mwisho ni kizuizi au kifungu cha sita na cha mwisho ni vizuizi. Vizuizi huwa vinatengeneza ile mawazo ya kudebate akilini mwetu. Unaanza kujiuliza, hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli mimi nitafanikiwa? Hivi kweli huyu mtu kweli moja mbili? Kwa unakuta ndani ya akili yako kuna roho mbili au kuna nafsi mbili zinaanza kupingana. Hii inakwambia hivi, hii inakushauri hivi. Akilini mwako pia kuna debate, hii inasema hivi. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine unajichukia mwenyewe, unajiona hufai, unaanza kujizuia mwenyewe, yani kwa kujiona hufai. Au muda mwingine ulitaka kuomba, mara simu, mara mtu anapiga simu, mara mtu anafanya nini. Kwa hayo yote ya kudistract, kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Hivyo ujikute kwamba haupati muda wa kumtafuta Mungu, bali unapata muda mwingi sana wa kupambana na mambo ya dunia ambayo yanakuwa yanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na ukiona umeenenda katika njia ambayo si ya Mungu, jua shetani yeye anakuwepo kwa ajili ya kukushtaki. Kwani ni kushauri nini? Kitu ambacho naweza ni kushauri kwamba Yesu Kristo kila laana zote alishazikata, hazipo tena. Lakini pia nataka nikusomee maandiko ambayo haya yatakusaidia ili usiishi maisha ya vifungo tena, na wakati Yesu Kristo alimaliza kila kitu. Kipindi kile anakata roho akasemaje? Imekwisha. Kusema imekwisha ina maana gani? Ana maana kwamba mateso yamekwisha, vifungo vimekwisha, hali ya kukata tamaa imekwisha, kuumizwa kumekwishwa. Sasa umekuwa ni mtu mpya huru na ambaye atafanikiwa sana hapa duniani. Ukisoma Warumi 9:3 anakuambia hivi, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe nihamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu na kwa jinsi ya mwili. Unaona hapo, yule ni Paulo anasema angeweza, lakini hayo yote ni kwa sababu muda mwingine anajikuta yeye mwenyewe nafsi yake inamsuta, akaamua aanze kumwamini Yesu Kristo ili arudi. Ndio maana alikuwa tayari aachane na Mafarisayo, amfate Yesu, aanze kuhubiri injili ya Yesu. Lakini kusoma Mathayo 25:41, nataka nikusomee neno hili likusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 25 Mathayo 25:41, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mlio walaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Hii lazima ikufundishe kuanza kutengeneza imani ya kumwamini Mungu, kwa sababu usipokuwa unamwamini Mungu ni kama umevuta laana. Kwa hiyo laana unaipataje Mkristo? Laana inapatikana kwa kutomwamini Kristo au kwa kujitenga na Kristo. Lakini tofauti na hapo hakuna laana yoyote ile. Hakuna cha laana ya mababu, hakuna cha laana ya mabibi, hakuna cha laana ya watu ambao walifanya dhambi huko. Kila kitu Yesu alimaliza, alikatilia mzizi wa dhambi wote na laana zote. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi tukiwa viumbe vipya. Kwa hiyo chochote tunachokifanya sisi ndio kinaweza kihukumiwe dhambi kama hakiendani na Mungu. Na hapo hapo laana ambayo ipo ni pale usipokuwa unamwamini Mungu, usipomwamini Kristo. Ndugu yangu, hiyo ni laana. Lakini ukiwa unamwamini, achana na maswala sio umelaaniwa, sio ndugu, sio vitu fulani, hayo yote yaliisha msalabani. Ndio maana nataka nikuambie neno lingine. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22. Amini eti Wakorinto wa kwanza, Wakolosai wa kwanza, samahani, Wakolosai wa kwanza, Wakolosai sio Wakorinto, Wakolosai sura Wakolosai, samahani hiyo nimeichanganya, ni Yohana 7:47 hadi 49. Yohana 7, hiyo nimechanganya kidogo, ila tulikuwa tunazungumzia Yohana 7, nilikuwa nimechanganya kidogo. Yohana 7. Ukiangalia Yohana 7 sura ya 47 hadi 49, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini mstari wa 49 akasema, lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Unaona, kwa hiyo aliyekuja kuleta neno la kulaaniwa ni wa Mafarisayo wenyewe ambao walikuwa hawamwamini katika Kristo. Kwa kumbe hawajui wenyewe, ndo wanajitengenezea laana wenyewe. Kwa hiyo kumbe hakuna cha kulaaniwa, ila mtu aliyelaaniwa ni yule asiyemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo leo nataka nikupe neno kwamba usikubali kusema umelaaniwa. Hakuna awezaye kumlaani mtu aliyebarikiwa. Ukiona umemfuata Yesu Kristo, wewe umebarikiwa. Nataka nikuoneshe ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8, hebu ona anavyosema. Anasema hivi kwamba lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Unaona, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kwa injili yoyote isiyo ya Yesu Kristo ambayo inaletwa na manabii wa uongo au walimu wa uongo, hiyo ndo inaweza ikutengenezee laana. Lakini ukiona unamwamini na unaamini injili ya Yesu Kristo na unasimamia maandiko, ndugu yangu, usikubali, wewe hujalaaniwa hata kidogo. Maisha yako hapa duniani, umejua kweli hii ikusaidie, ikuweke huru na usiteseke tena na vifungo. Anza kutengeneza ujasiri, anza kuamini wewe ni mbarikiwa. Hapo ndipo vifungo vyote ambavyo unahisi vimekufunga kwa muda mrefu havitokudhuru. Kwa hiyo ni nini ufanye? Kwanza, hakikisha unaondoa vizuizi vyote vinavyokufanya usimwamini Mungu wala usimtegemee Mungu. Cha pili, hakikisha unaondoa huzuni kwenye maisha yako. Cha tatu, usitishike wala usiogope jambo lolote hapa duniani. Cha nne, hakikisha unavishinda vishawishi vya shetani visikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Cha tano, hakikisha unamshinda mshtaki wako, acha kujihukumu. Lakini cha saba na cha mwisho, epuka kusikiliza falsafa na mafundisho yasiyofundisha imani ya Kristo. Mafundisho hayo ambayo yanakutenga na imani ya Kristo, hayo yatakupeleka pabaya.
Usikubali. Maisha yako ukiyajua haya, nakupa uhakika hautoteseka tena. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.